Kumekuwa na trend ya kina dada wengi ambao wanaibuka mtandaoni wakisema kwamba wamezaa na Diamond Platnumz. Na hivi karibuni kuna bidada ambaye alimpongeza Diamond kwenye siku ya baba duniani, akiandika ujumbe mrefu. Nikaona baadhi ya watu wanamshambulia kwenye comments, wakimuona kama ni mtu ambaye pengine analeta shobo na nini, na yeye akawa anawajibu baadhi ya watu kwamba hawajui kuwa yeye ana mtoto na Diamond. Unaona kitu kama hicho. Na huyu sio wa kwanza. Unakumbuka kuna bidada mwingine alitokea Mwanza, na hiyo story ni ya muda kidogo, ikawa inazungumzwa kwamba Diamond ana mtoto Mwanza na nini, though yeye mwenyewe hajawahi kuthibitisha hicho kitu. Sasa huyu bidada ambaye ameibuka hivi karibuni, nimeona amefanya interviews by the way na baadhi ya vituo ama vyombo vya habari akizungumzia kuhusiana na hayo maswala, na hii imeweza kumfikia Diamond mwenyewe ambaye ameamua kuiaddress hii kitu kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa alichokifanya Diamond, ameandika kupitia Insta story yake kwamba nashukuru sana kwa upendo mkubwa wa madada mbalimbali ambao unazidi kuongezeka siku hadi siku juu yangu. Nawathamini na nawapenda zaidi, ila tafadhali kama unajua hatujawahi na wala hatuna mahusiano ya kimapenzi, usiseme tuna mahusiano, maana inakuwa haikai vyema. Na pia kibinadamu si sawa kwa mimi sasa hivi nianze kumtoa mtu nishai mtandaoni. Nawapenda sana na nawashukuru kwa support kubwa mnayonipa. Hashtag WCB for life. So Diamond anaandika hivi baada ya huyu bidada ambaye amekuwa akitrend siku za hivi karibuni tangu siku ya baba duniani mpaka leo hii, akidai kwamba amezaa na Diamond. Na hapa Diamond ni kama tu anatoa onyo ama angalizo, usiseme uongo, usiseme kwamba nina mtoto na wewe wakati hatujawahi hata kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Na kitu kingine ambacho nimekiona kwa Diamond hapa, unajua ni mtu ambaye naweza kusema muungwana sana, kwa sababu tumeshuhudia mastaa wengi nje wakiwashtaki kina dada kama hawa ambao wanasema vitu vya uongo, lakini yeye hajataka kuonekana kwamba ana roho hiyo ya kukaza sana na nini. Anasema sio vyema, na hata kama angechukua action basi ni ya kumwaibisha tu mtandaoni, kitu ambacho anaona yeye hakikai vizuri, sio sawa kabisa.
Yeah, kiukweli sio kitu kizuri kwa sababu kama hauna ukweli alafu unazungumza kitu kama hicho, kwa kawaida inaumiza, kwa sababu kwa mfano labda huyo mtu ambaye unasema una mtoto naye, pengine labda na kwa wakati huo yuko na mke wake au ana mahusiano mengine, inakuwa sio nzuri kwenye mahusiano yake, kwa sababu unaweza ukamharibia na vitu kama hivyo. Lakini kingine ambacho nakiona ni kwamba kuna baadhi ya madada kama anavyosema Chibu hapa, wanampenda, umeona, wanatamani kuwa naye, kuna wengine wanatamani kuzaa naye. Kwa hiyo watu wanaamua, sijajua wanafikiria nini. Mtu unafikiria nini kutoka hadi kwenye mitandao unafanya interview mbalimbali kuzungumzia hili swala na pengine halina hata ukweli. So nafikiri labda mtu anatafuta attention, umeona, anatafuta umaarufu, watu wamzungumze, wamfuatilie, kwa sababu kama itakuwa hauna ukweli, hakuna haja ya kufanya mahojiano katika vituo mbalimbali kuongelea issue ambayo ni ya uongo. Lakini itakuwa ni busara kama ni kweli alafu kazungumza, umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri watu wanapenda zile attention mtandaoni kuzungumzwa na vitu kama hivyo.
Mambo ya trend yake ameimba Jinako, unaelewa eh? Kwa maana kwamba sasa hivi huyu dada anapata hiyo airtime akihojiwa. Unajua kwa mtu mwingine anaweza akawalaumu watu ambao wanamhoji, wale hawajui kama ni kweli ama si kweli, unanielewa? Yule kama amejitokeza kusema amezaa na Diamond, watu wa media sio watu wa kujaji kwamba hiki kinachosema ni cha kweli au vipi. Na kwa yeye sasa ana jukumu la kuhakikisha kile ambacho anakiongea kina ukweli, kwa sababu mwisho wa siku kama Diamond angeamua kuwa yeye ni mtu wa roho mbaya, alikuwa na uwezo wa kumshtaki, maana hiyo ni defamation, unanichafua mimi, unaona. Alikuwa na uwezo kabisa wa kumfungulia mashtaka na vitu vingine, kama kitu ambacho alitaka kumfanyia Tanasha Mwijaku. Unakumbuka kipindi kile ambapo Mwijaku anasema kwamba mtoto Tanasha ni wa kwake na nini. Kihalisia kama kihaki kabisa alikuwa na uwezo Diamond kufanya kitu kama hicho, akawamshtaki huyu kama sio kweli, kwa sababu mahakamani nako watataka wapime DNA ya mtoto na Diamond, kama zinafanana basi jamaa anaingia kwenye majukumu, lakini kama hazifanani hapo ndo tatizo linavyoanza kuwa kubwa. Sasa itabidi tena umlipe fedha mtu ambaye umemchafua, which ni kitu kibaya sana ambacho kikifika huko unaona kabisa inakuwa ni masuala mengine ya kuumizana. Lakini Diamond ana address hiki kitu akitumia tu ungwana. Sio sawa mimi nianze tena kuwatoa nishai huku mtandaoni, kwa sababu alikuwa na uwezo vile vile akampost huyu bidada Bwa kwenye akaunti yake ya Instagram akamchana. Unajua Diamond ni Mswahili tena, amekuwa ni mtu wa hivyo, hapendagi sana kuzungushana. Ndio maana hata aandikwe vibaya ama aandikwe vizuri, ni mtu ambaye huwa anakaa kimya. Hakuna siku ambayo atareact eti kwa sababu sijui nani kamwandika vibaya ama nini na nini. Labda atakuja kumjibu ikitokea star mwenzie kamwandika vibaya, hiyo inaweza kawa ni sawa, lakini kwa media sijui page za udaku zimemwandika vibaya, unaona ni mtu ambaye huwa anapuuzia sana, havitilii maanani hivyo vitu. Nadhani ni kitu ambacho hata wasanii wengine inabidi wajifunze, ingawa uwezi ukasema kulazimisha mioyo ifanane, kila msanii ana the way ambavyo wanayapokea matukio, lakini kwa Diamond hiki ni kitu ambacho kimemfanya kila siku azungumzwe, aandikwe, is either vibaya vizuri, ndo ilivyo tena, ndo maisha ya umaarufu, kwa sababu kama ulikubali kuwa star, elewa hizi ndo changamoto zingine ambazo unakutana nazo. Na kwa kile ambacho Diamond anakionyesha ni kwamba hajali, alishajiandaa na maisha ya umaarufu. Unakumbuka vile kuna bidada alienda kipindi kile Enzila wa Jama Sinza nafikiri, akaenda na mtoto, unakumbuka hiyo story? Yeah, kumfuata Diamond akisema sijui amezaa naye, ilikuwa kubwa sana ile story. Angalia lakini ilivyokuja kupotea kimya kimya, kwa sababu unaona kabisa zilikuwa ni story ambazo sio za kweli. Nakumbuka mpaka watu walimfuata Mama Dangote, wakaenda mpaka Madale na vitu vingine vingi sana. So hii sio mara ya kwanza kwa kina dada kutengeneza vitu kama hivi. Na naweza kusema kingine ambacho ukiona mtu anatengeneza uongo kama huu, obviously utaelewa kama anataka attention kwa kiasi kikubwa, attention ambayo mwisho wa siku inapelekea watu wamfahamu na nini, kwa sababu hata huyu dada sasa hivi anazungumzwa na Diamond, ameweza kuaddress hii kitu kwa sababu yake. Unanipata vizuri? So end of the day watu wanafanya vitu kama hivi kwa mipango, mikakati kabisa ambayo ni ya makusudi, wakiamini kwamba inawasogeza mjini.
Unajua pia ukishakuwa msanii unafanya vizuri, una mashabiki wengi, jua kuna wengi ambao watakuwa wanakupenda, lakini pia kuna ambao watakuwa hawakupendi. Lakini kwa wasanii tumeshuhudia wakipendwa na wadada wengi sana, umeona eh? Na issue kama hizi tusha kuona kwa star wa filamu Rami Girls, isha kutokea, kuna mrembo akasema amezaa naye, Ray pia, Ray Kigosi isha kutokea vile vile. So kwa wasanii sishangai hata Diamond kuona issue kama hizi zikimtokea mara kwa mara. Kwa hiyo mwisho wa siku tutaelewa kwamba ukishakuwa msanii mkubwa lazima ukubali vitu kama hivi, unajua eh. Lakini kwa sababu tayari ameshazungumza, amezungumza na watu, nadhani ujumbe umefika. Nafikiri wanaweza wakapunguza, sio kuacha, kwa sababu ukisema kuacha kabisa wasizungumze, inaweza ikawa kimya ikapita miezi kadhaa, lakini ukashangaa labda Disemba akatokea mtu mwingine yupo Kigoma akasema na mtoto wako nataka matunzo. Kwa hiyo nafikiri wanaweza wakapunguza kwa sababu ujumbe umeshafika na vitu kama hivyo.
Ila unajua inataka moyo sana. Unajua kuna muda unaangalia mtu anakomaa kabisa kusema kitu cha uongo na uso wake hata huna aibu. Yaani unajua kabisa hii story sio ya kweli. Yaani wewe unayezungumza unajua hiki kitu sio cha kweli. Lakini mtu kakomaa kabisa anakutengenezea mpaka story ilikuwa hivi, labda alikuja tulijuana hapa na nini. End of the day unajua watu wa media bwana, mimi ukinisimulia kitu chako, unajua kuna watu ambao wanaweza kucheza na saikolojia za watu. Yaani kwa mtu anakuambia kitu mpaka unaamini kwamba hii ni kweli, unaona. Lakini end of the day inakuwa ni story za kutengeneza, hazina uhalisia wala ukweli wowote.
Mimi nawaza kwa nini imekuwa wanamwandama sana Chibu yani. Afu wakija wengi wanasingizia kwamba wana watoto, yani wamezaa naye. Yaani wao ndio lengo yao hiyo tu kwamba tumezaa sijui nini hivi na hivi na hivi. Yaani zimekuwa ni story ambazo zikimwandama yeye kwa mtindo huo yani.
Sasa ndio maana Wakenya wanamuita Diamond Father Abraham, baba wa mataifa mengi, unaona. Kwa hiyo hata wanawake nao wanaona ndo kimbilio pale, kwamba akisema mtoto nimezaa naye na nini, basi unajua ndio ile. Sema Diamond kwa nadhani kwa sababu ana uwezo, ingefika tu muda kwamba awe anawaita wadada kama hawa ambao wanasema kwamba wamezaa naye na nini, akae naye waulize, mna shida nini, mnataka nini, mnashindwa kuwalea watoto wenu. Ieleweke moja kwamba anawasaidia tu kuwalelea watoto na vitu vingine, kwa sababu mwingine usikute maskini ya Mungu katelekezwa na mtoto wake, hana sehemu ya kukimbilia, hana mtu wa kumsaidia, unaona. So anaamua pengine kufanya njia kama hii kutafuta attention, labda pengine Diamond ata react kwa njia nzuri ya kutaka kumsikiliza ili kuwaje. Unajua naye Diamond pengine katika machakachaka yake aliyopita huko hakumbuki. Kuna sehemu nyingine alipita wapi hata haelewi, unaona. Kwa kuna ile nafsi na kusuta, inawezekana kweli nilipita pale.
Mimi nafikiri labda njia nzuri kwa mwanamke yoyote ambaye pengine unahisi kwamba umezaa na mtu fulani, labda umezaa na Chris hapa alafu akakimbia, wewe njia sahihi si kwenda kwenye mitandao. Hebu jaribu labda kufuata familia, either mama yake au yeye mwenyewe, njia hizo. Ukifeli sasa huko, kama ni kweli unaamini ni mtoto wake, ndio unaweza kutumia njia nyingine, lakini sio moja kwa moja ila hatua ya kwanza tu unaita, unaposti mtandaoni au unaita waandishi, unazungumza. Umeona, njia sahihi ni kufuata zile protocol. Fuata ndugu, zungumza nao, kama kweli Mtoto ni wake. Alafu Chris yuko na uwezo. Hawezi kataa, au sio ndugu yangu?
Ah, wapi? Sie tukae kesi hizo bwana. Mimi sina vimeo, sina kimeo chochote kile. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. By the way, Samatta anacheza sasa hivi, yuko uwanjani. So popote pale ulipo, kama una access ya kutazama mpira basi make sure unatazama game ya Samatta. Leo anakiwasha uwanjani akipambana na timu yake kukwepa kushuka ligi kuu ya England EPL.